Kumwamini Mwenyezi Mungu haka ya imani, haki ya imani. Mfahamu? Kumwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu muamini. Wa tauhidillah, na kumwahidisha Mwenyezi Mungu, umoja wa Mungu, sifati zake za Mungu zile za hakika. Mafahamu? Tusiwe kama wale ambao kama imani Mwenyezi Mungu lakini wakawa imani zao sizo za hakika. Mafahamu? Wakamfanya Mungu kama kiumbe. Walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Tumefahamiana? Wadhen, tutahadharini sana na itikadi kama hii ambayo kwamba sio itikadi ya hakika. Wanaamini Mungu lakini Mungu wanamfananisha na kiumbe. Na viko katika vitabu hivi, viko katika vitabu za Waislamu, nafahamu kwamba Mungu uko yule arsh. Naam? Yadullah, wasema yadullah mkono, mafahamu wadhihin. Anajua yeye lakini Mungu ana mkono. Rejulu, Mungu ana mguu, lakini anajua yeye, Mwenyezi Mungu anajua. Tumefana wajhu, Mwenyezi Mungu ana uso. Wayabqa rabbuka wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wajhu, mafahamu, Mungu ana uso. Mfano sio itikadi ilo khalisini, si itikadi ilo safi. Itikadi safi ni kumnazihi Mwenyezi Mungu, kumwepusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifatul khalqi, na sifa za viumbe. Mfahamu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul. Hivi sasa kuna na vitabu vimetoka na vitabu vidogo vidogo kusomesha watoto mpaka huelezwa aina Allah, ambia Allahu fi samai wa huwa fi arsh wa huwa jalisun fi arshihi. Ziko vitabu hizo. Mafahamu? Mwenyezi Mungu amekaa uko juu, Mwenyezi Mungu uko juu. Huoni tukiinua mikono tunainua juu, si Mungu anaonyesha uko juu. Tukiinua mikono Mungu uko juu. Mafahamu? Kwani tusifanye hivi? Kwani tusifanye hivi? Kwani mbona tunafanya hivi? Kwa sababu kuonesha kwamba tunamuomba aliyoko juu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu uko juu. Mwenyezi Mungu hafanani. Mwenyezi Mungu hana makan wala Mwenyezi Mungu hana zamani. Kabla hajaumba chochote alikuwa wapi? Hata ndio awe na makani. Sababu alikuwa ni peke yake Mungu. Hakuna juu, hakuna chini, hakuna kulia, hakuna kuvuli, hakuna mafahamu juu wala chini. Alikuwa Mwenyezi Mungu peke, hakuna yote, alikuwa bado hazijaumbwa. Alikokuwa hakuna ardhi, hakuna mbingu, alikuwa hakuna hizo mbingu. Alikokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu uko kokote, mafahamu. Na nyinyi mmesoma jiografia. Mimi nikiinua mikono na ardhi inazunguka na kwenda hivi. Sasa mbona mgeni sijui mmenielewa. Ardhi sio kuzunguka, na mimi sina hivi, sina kwenda hivi. Sasa nikiumba naumba hivi, sio si ardhi. Sijui mmenifahamu vizuri. Si ardhi. Sasa sio wewe tu ndo uyoiona hivi ni hivi, lakini wakati mwingine huko hivi, huko hivi, wakati mwingine wewe mikono yako kwa chini, huko chini ndio inua huko. Tumefahamiana vizuri eh?